Hi guys, this is Amma and today I'm just here at home chilling. Na kwa nini kamera inakaa hivi guys, akiwa mnibaie simu bana. Hey, I look like sijui nini. So today tuko na kina Angela, kama unawasikia wakicheza huko nje. Yes, niko na Angela na Chelsea actually. Angela na Chelsea peke yake. So spend a night with us. Guys, ndo kina Angela mtaongea nao, watasema kama wamefurahi kukuja huku ama wako waje, si ndio Angela? You'll just talk for some minutes, mseme mko aje, mkikuja mlifanya nini. Wamekaa huku for like 2 days, si ndio? This is the second day. So wako tu Angela na Chelsea. Imani ako kwa my aunt, Jasmine alibaki kwa mami. Yeah. So Angela, kuja tuanze na wewe. Okay, Angela, mambo uko aje?
Poa.
Uko poa?
Mm.
So tupigie story, mambo yamekuwaje huko home, shule. Unajua mumekaa bila kukuja.
Vitu zimekuwa sawa. In short tu zimekuwa tu sawa.
Shule, what's different in school?
Shule
As in when you guys went to school again, kama tushalipa shule, what was different?
ni hatukuitishwa kitu. Tulifanya tu exam, hadi hawakuitisha pesa ya exam.
So hizo siku zingine walikuwa wanaitisha.
Eh,
So after nililipa wakuitisha.
eh.
Oh. So nini ingine ilifanya ukuwe good in school? Pande ya kusoma, nini ilikurahisishia?
Ni juu sijakuwa absent, nashinda nikienda sahi at least na perform mtihani hadi mami aliona.
Oh, and ulienda results zako za hii nini? Hii exam.
Ah ah.
Kwa nini ukuende?
Niliambia mami akuendea, mami angefaa kuendea.
Mami ndio ilikuwa ende.
Eh.
Oh. And nini ingine? Muna miss daddy. By the way, tell me about daddy. Do you guys miss daddy? Do you guys want to go and see daddy? Mumekuwa mkiongea na daddy? Unajua pia anafaa kuwa akiwa support hata kama mko kwa mami.
Yeye hajakuwa akitusupport. Hata si hatumiss.
Oh, amumiss. Hajakuwa akituma kitu.
Mm.
Hadi ya sapa.
Anatumanga tu mara moja mara moja.
Mara moja azin.
Azina atatuma 100 peke yake, akawia atadanganya anatuma na hatumi.
Na mko watoto watano.
Na tukimpigia anaanza matusi.
Oh, anaanza kuwatusi nyinyi ama kutusi mami?
Hadi mimi kabla tulimpigia siku ingine hapo mimi nilikuwa mgonjwa akasema hata kama nataka kukufa nikufe.
Daddy alisema hivyo?
Eh.
Unajua kwa kamera na unasema hivyo? Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli hadi uliza mami.
Alisema that same thing, kama unataka kukufa ukufe.
Eh.
Hivyo venye umesema?
Eh.
The fuck? Yo, that's bad. But say yuko aje? By the way guys, Angela anakuanga asthmatic. Yes, but anatumia ni Franol.
Eh.
Anatumianga Franol. So sahii yako like much better, but anakohoanga. But ni asthma tu, si ni asthma?
Mm.
Yeah, the only thing yenye anahitajingi ni kitu kama inhaler. But katakuwa sawa in Jesus name. So we have another katoto kanaitangwa Chelsea.
Mm.
But yeye tutaongea na yeye. Nataka bado niendelezee mambo ya kuishi kwa mami venye imekuwa. Bado si ndo mmeanza kuishi kwa mami, na venye mlianza kuishi kwa mami tuliwachukuanga once, si ndio?
Mm. Eh.
So guys don't know you guys full story, si ndio?
Mm.
So I want you to explain for me venye ulienda kuishi kwa mami. Nini imebadilika kwa mami? Pande ya kukaa na mami imekuwa stressful kama kukaa na daddy?
Hapana. Haijakuwa stressful.
Oh, si kama kukaa na daddy.
Mm.
Kukaa na daddy ndio ilikuwa stressful more than kukaa na mami.
Eh.
Oh. Okay. So guys, mmesikia Angela amesema kukaa na mami imekuwa much more better than kukaa na daddy. Improvement gani umekuwa ukiona?
Huko kwa tunakula mapema, hatukai tunaogopa ogopa ka huko kwa dadi.
Uko kwa mami. Kama kwa daddy, vurugu vurugu.
Mm. Eh.
Which was bad. That, by the way guys, if you don't know that thing, that's more than an excuse.
Ya mimi kutoroka home. Angela, you are now a teenager. So me, the kind of advice I'd like to give you. By the way, have you told people birthday yako imepita?
Na kwa kunifanyia
And imagine hamkufanyia Angela birthday, guys. Eh? Please wish Angela a happy birthday hapo. She just turned
13.
13 years. Eish. 13 years. So next year unaenda class 7.
8.
8. Why, yani tu unazeeka tu na mimi niko hapa. Oh my God. So guys, Angela just turned 13 years. And Angela, congratulations. Na kuturn 13 sikuambia uko unafaa kuwa na kichwa ngumu. If you're going through something, kama unaogopa kuambia mami, kama unaogopa kuambia daddy, si unajua mimi nakwanga hapa.
Eh.
You can tell me, you can ask me. That's why I am your big sister, sawa? Okay, tumemalizana na Angela. Is there anything you want to tell guys? Unataka wakufanyie birthday?
Eh.
Wakufanyie. Guys, kama mnaweza fanyia Angela birthday hapo, mumfanyie, waambie hapo kwa kamera.
Kama mnaweza nifanyia hata kama imepita, nifanyie tu. Je, mkunifanyia hadi mkuniwishia happy birthday.
Na Jasmine alifanyiwa birthday. That's why unasema hivyo.
Ah, sija hiyo.
Ndio maana. Okay guys, kama kuna mtu hapo anaweza fanyia Angela birthday, hata kama ni kadogo, hata kama ni ya keki, mumfanyie hapo, ndaweka namba hapo kwa comments. Aya, mtoto mdogo Chelsea, kuja watu wakuone waone improvements. So, nani anajua huyu mtoto? Huyu mtoto ametoka mbali. Guys, are you seeing Chelsea? Mnaona Chelsea kweli? Chelsea, how do you feel? Bado unamwona miguu?
Mm-mm.
Miguu zako saizi kwa aje? Unasikiaje miguu?
Nasikia vizuri saizi umi.
Haziumi. So sahii uko better.
Mm.
Si ndio?
Eh.
Rather than venye ulikuwa.
Eh.
So what would you like to tell your supporter mwenye amekuwa akikusupport hadi ukakaa hivi venye unakaa katoto kasupu? Unaweza taka kumwambia nini?
Eh.
Unaweza taka kusema asanti.
Asante.
Asanti kwa uko na kwani umeumia hapa?
Kwa niliumia kwa meza.
Pole. Pole.
Mm.
Asanti kwa
Asante kwa nini? Kwa osi.
hosi. So hadi wewe mwenyewe unajua. So sahii Chelsea amerudi kukaa venye alikuwa anakaa. So guys, sijui kama I can talk to nani anitumie picha ya Chelsea muone the before and after. Look at her eyes. Aziko hadi venye zilikuwa ndani, si ndio Angela? Aziko venye zilikuwa ndani. And guys, this is an improvement walai. Thank you so much to the supporter. And bado treatment is ongoing. So nyi jueni bado ataendelea kukua better. Bado unaumwanga na mguu siku hizi?
Mm-mm.
Haumwi na mguu siku hizi, si ndio?
Mm.
Unasikia aje ukitembea?
Nasikia sisikii uchungu, natembea vizuri.
Uko much better. Guys, kuna this nini alikuanga nayo hapa kwa mkono.
Eh.
Unaona hapa kwa mkono ilikuwa imeingia hivi, si ndio Angela?
Yeah.
Na saa hizi sijui kama mnaweza ona mkono yake. Chelsea umetoka mbali na unaenda mbali in Jesus name. Me all I can wish for you is great success and more healing and more joyness in your life. Unajua unakaa kama hii t-shirt yako Rapunzel.
Thank you.
You're welcome. Ebu ongea na watu juu wanapendanga sauti yako. Your name is
Chelsea.
Chelsea. Who? Ebu sema jina zako zote.
Chelsea Savannah Chichi.
Chelsea, hapana, uko na jina ya Kijaluo. Hebu sema jina ya Kijaluo. Haujui jina yako ya Kijaluo?
Aji.
Angie.
Ati? Odhiambo.
Odhiambo.
Hebu sema jina yako tena na jina yako ya Kijaluo hapo mwisho.
Odhiambo.
Sema jina zako zote sasa.
Chelsea Savannah Chichi Odhiambo.
Na Chelsea Savannah Chichi guys anafaa kuanza shule next year. So babangu kama ataweza kumpeleka God willing, I'll try my best nimpeleke hosi na nimpeleke shule bado aende asome. Si ndio Chelsea? How old are you, Chelsea? Acha kuangalia Angela.
20.
Ati 20?
20.
Uko 20 years? Angela, how old is Chelsea?
4.
4 years.
4 years.
You are 4, you are 5.
Ako 4 next year na ana turn 5 January.
Next year na January ni next month.
Ah, next month. Guy.
Bado ni next year. So God willing tutafikisha vizuri. Guys, Chelsea ana turn 5 years. God willing tuweze kumpeleka shule. Ajeingia shule, si ndio? Ama umewahi ingia? Umewahi ingia shule? Hata kama tutasimama na wewe kwanza uende shule, because education is the key, especially to a beautiful girl. You must have beauty with brains, okay?
Thank you.
You're welcome. That was just an introduction of my sisters. Muwasalimie, mlikuwa mnasema mmekaa bila kuwaona. Nikashangaa yeye mtakaje bila kuwaona na wako hapa. So yeah, nakaa na wao for some days, but si hadi Krisi. Juu sitakuwa na pesa ya Krisi. Guys, sina plans za Christmas, sina. So please, kama kuna mtu hapo anataka kunitolea form ya Christmas, tuko December yawa. Hamtaki kunitolea form za Christmas guys. Munitolea hadi nini tufanyie Angela birthday. Msema anataka kufanyiwa birthday. Her birthday was in 19th of November. 19th of November she just turned 13 years.
13.
So tung'ang'ane hapo tushike Angela mkono asikie poa. And as you guys have seen Chelsea, there's an improvement. So msisemange that ama anapiganga mdomo. Umesikia Angela mwenyewe akisema that she went to school na kila kitu ilikuwa imelipiwa. So this was just an approval to all the people outside there wenye walikuwa nasema oh ama ama. No, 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 not everyone is a scam. Me, I'm a very genuine person. I love supporting my family and I also love how you guys support me. So I can never use your support in vain, okay? So yeah, mmeona hapo Chelsea na mmeona hapo Angela, and all I can say is thank you for the support that you have been with us. Mmetushikilia mkono and God bless you all. Yeah, that's all for today. So stay tuned for tomorrow's video. Share this video na muwatch my videos guys. Nini ni views zinashuka? Acheni hizo, acheni hizo bana. Mlisema mtakuwa mnanisupport. Bado kuwatch video is a way of supporting me, okay guys? So let's continue supporting each other. Tuendelee kushikana mkono. And there's a video. Angela, ebu waambie video yenye inakuja nikienda Njiru. Tunaenda kuona nani?
Njiru.
Ule kijana Joshua.
Joshua.
Hebu kuja waambie kuhusu Joshua ndo wasione ni kama ni uongo. Guys, there's this ka kijana. Huyu kijana ana place ya kuishi. Analalanga kwa mabezi za jaba. Nitawatolea hiyo vlog nikipata pesa ya kuenda. Nataka kuenda kumbaia mattress, nataka kuenda kumnunulia chakula ya nyumba. The fare and the lunch and the breakfast will be on me. But if you guys can support me hiyo pande ya mattress, niende nimbaie mattress, na niende nimbaie chakula, na nimbaie tu hizo kwanza. Alafu hapo mbele ndio tujue vile tutamsupport, tumkombolee ka single ka 25, alafu sasa atafutiwe kazi. Nataka kumshika mkono hata kama mimi sina kitu, because I know God will make a way. Mimi ndo roho yangu ing'ang'ane na hii kitu hivyo sana. I know it is something that God has drove me to that place. Anza kuja uongee kuhusu Joshua.
Joshua mama yake pia alipata stroke na alisemana nini ya kumpeleka tosi. Sijui mama yake sijui alifungiwa nyumba, bado ndo akapata stroke, hana nyumba, hananga hata mahali pa kulala, hadi chakula.
So mamake ndo nini? But tuna tuongee na yeye tusikie his side of the story. Na alafu tuende tu mamake anaishi? Mama alisema mamake anaishi Machakos.
Sijui ni wapi. I think.
Ni Machakos. So kama tutaenda hadi Machakos tuende tuone mamake tujue rada ni gani. Niongee na mamake. Tukusaidie kwanza Joshua, because Joshua kukuwa na ng'ang'ana, tumbaie hiyo mattress na tumbaie food, aache kulala kwa mabezi za jaba, aache kupigwa. Juu mimi najua hiyo life ya kuishi nje na kudharauliwa na watu. So guys, let's support him, tumshike mkono. Stay tuned for the next video. Bye!